Ndio.
Tunaendelea na mapambano, tunaendelea na tujenge pamoja, Tanzania ni sisi.
Asante. David Chiduo, kwamba Watanzania wanataka kuweza kufahamu kwa sasa hivi sauti hii inatoka ukiwa mkoa upi?
Hivi tunavyozungumza sasa hivi tupo Katavi, tunaelekea Kigoma Kusini. Tunaelekea Kigoma Kusini baada ya kutokea Urambo mkoani Tabora tulipoanza uzinduzi wa operesheni yetu hii ya tujenge pamoja, sisi ndo Tanzania.
Okay. Mmeshamaliza Urambo na sasa mnaelekea Katavi.
Tumemaliza, tumefanya Urambo, tumefanya Urambo. Baada ya Urambo jana tumefanya Katavi, na hivi ninapozungumza tunaelekea Kigoma Kusini. Tunaelekea Kigoma Kusini, ndio safari hiyo sasa kuelekea Kigoma Kusini huko, lakini Katavi tumeshafanya tayari.
Mimi nakufahamu jina pamoja na cheo, lakini kwa faida ya mtazamaji pia angeweza kufahamu kwamba huyu sauti ya kwenye simu ni nani.
Okay. Mimi kwa majina naitwa David Chiduo, ni naibu mkurugenzi wa Chaumma Taifa. Chaumma Taifa.
Ndio. Sasa naibu mkurugenzi, kwamba hebu tupe matokeo ama mapokeo ya ziara yenu huko ya Tujenge Pamoja Tanzania ni Sisi yakoje? Mmeshakusanya hata japo milioni 2, 3, 4?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatukutegemea kupata mapokezi haya makubwa kwa kuanzia Urambo. Wananchi wa Urambo wametupokea kwa shangwe, wananchi wa Urambo pamoja na wanachama wa Urambo wametupokea kwa nguvu kubwa sana, na wameipokea ziara yetu ya Tujenge Pamoja, na pia wamepokea ujumbe wetu ambao tumewasilishia kama chama. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mapokeo ambayo tumeyapokea Urambo. Mkutano wetu wa jana wa Katavi ambao tumeufanya, watu wametupokea, na kiukweli Chaumma kwa vile namna ambavyo tunazidi kusonga mbele tunaona mahaba ya Watanzania. Sababu hizo picha za video zipo kwenye mitandao, matukio hayo yapo yanaonekana wazi. Kwa hiyo sio vitu vya kuzungumza. Kwa hiyo tunawapokea na watu wanaendelea kuchangia chama chao, sio tu milioni 2, milioni 3, mpaka update ya juzi ya michango tulikuwa tuna zaidi ya milioni 15.
Oh.
Tulikuwa na zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo tunashukuru Watanzania wanaendelea kuchangia na wametupokea kwa nguvu kubwa sana.
Milioni 15 ndani ya siku 2 hizi au tatu.
Yes, ndani ya siku tatu ilikuwa tumeshaichangia milioni 15. Kulikuwa kuna update tu ya taarifa ya jana na nafikiri na ya leo. Sasa kwa sababu tuko kwenye ziara, kwa mambo yanakuwa ni mengi, na nafikiri leo labda jioni inaweza katoka update ya kuona kiasi gani kimeendelea kuingia, lakini Watanzania wanaendelea kutuchangia, wadau wanaendelea kutuchangia na tunapokea kweli support ya Watanzania.
Hakika hakika mnapokea na ni kasi kubwa, kama kwa siku chache hizi milioni 15 hamvumi, lakini mmo.
Siku chache milioni 15. Mwitikio ni mkubwa sana.
Eh?
Ni kweli, ni kweli. Unajua hii nchi ina zaidi ya wananchi karibia milioni 60 na plus huko. Ukiangalia sensa ya vyama vyetu, vyama kwa mfano namnukuu katibu, kuna wakati fulani CCM waliokusema wana wanachama wao milioni 13. CCM walisema. Kuna chama kingine hicho kilisema kina wanachama milioni 7. Sasa hebu jiulize hivyo vyama vyote tu viwili hivyo ambapo huyu ana wanachama CCM milioni 13, huyu mwingine ana milioni 7, tafsiri yake kwenye wananchi zaidi ya milioni 60, tuna zaidi ya wananchi milioni karibia 40 huko au milioni 30 plus ambao hawana chama chochote cha siasa. Tafsiri yake tuna kazi kubwa ya kuwashawishi, na ndio maana mapokeo yetu yamekuwa makubwa. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliyofikia. Kwanza kuomba michango kwa Watanzania ndio mara yetu ya kwanza. Kwa hata mwitikio huu ambao sisi tumeupata hatukutegemea kuupata, kwa sababu hatukuwahi kufanya hili jambo, hatukuwahi kujaribu kuomba michango kwa Watanzania, na tulikuwa tunategemea tungepata ndio matokeo, lakini yasingekuwa makubwa kiasi hichi. Kwa hiyo tumeendelea kujenga imani kwamba watu wanatupokea, watu wanatusikiliza, watu wanatufuatilia na watu wanapenda tunachokifanya Chaumma sasa.
Kwamba CCM unasema kwamba ilikuwa na watu milioni 15 na chama kingine milioni 7. Inawezekana kwamba hawa waliobaki ni wanachama wa Chadema na wanachama wa Chauma hao.
Hapana, of course Chadema walisema wana wanachama karibia milioni 7 na CCM walisema milioni 13 kwa kumbukumbu zangu ambazo niliwasikia viongozi wao. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kuna package kubwa ya watu aidha wasio na vyama ambao bado hawajajiunga kwenye chama chochote. Kwa hiyo huu ni mtaji ambao sisi Chauma tunaufuatilia na sisi tunadishe sera zetu pale ili watu hao watuelewe. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuonyesha picha kwamba kuna kundi kubwa la watu ambalo bado halina vyama, yani bado liko free, ambalo kama tutalihubiria habari njema na kama tutalishawishi kwa haki, tafsiri yake wanaweza wakajiunga na Chauma, na Chauma tukawa na nguvu kubwa kuliko hata hivyo vyama vingine ambavyo tayari vinaonyesha kwamba vina wanachama wengi kuliko Chauma.
Na kwa upande wenu nyewe Chauma hadi hivi sasa hamjajitathmini na kuweza kufanya research, mna wanachama wangapi?
Bado kwa sababu tunafanya maboresho ya mifumo yetu ya kiwanachama. Unajua mwanzo chama chetu cha Chauma kilikuwa hakina digital za database za wanachama. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sasa kutambua na kujua mpaka sasa hivi tuna database namba ya wanachama wangapi toka tumeingia. Kwa tupo kwenye marekebisho ya mifumo ya kidigitali kuhakikisha wanachama wetu wote wanakuwa wanaanza kujisajili kwenye mifumo ya kidigitali ili tukitoa takwimu tutoe takwimu zile zenye uhalisia kabisa. Lakini kiukweli tunao wanachama wengi sana, wengi sana wanachama, na wewe mwenyewe umeona na watu wameona mapokezi yetu kwenye ziara yetu ya Tujenge Pamoja, namna ambavyo wametupokea na namna ambavyo tunazozidi kusonga mbele. Wanachama tunao wengi, lakini ile namba by namba kabisa yenyewe kwamba sasa tuna wanachama hawa na hawa, ndipo tupo kwenye kufanya hiyo database sasa, kuweka database yetu sawa ili kupata rekodi sawa ya wanachama ni wangapi. Lakini mpaka sasa hivi toka mwanzo tulitengeneza kadi milioni 1 ziliisha kipindi cha operation ya C4C, tukatengeneza kadi milioni 2 tena zikaisha. Tukatengeneza kadi tena kwenye uchaguzi milioni 1 zikaisha. Na sasa hivi kwenye ziara hii ya Tujenge Pamoja tumetengeneza kadi nyingine za kadi nyingine milioni 1 tena tupo nazo kwenye ziara. Sasa sitaki kusema hiyo ni namba sahihi ya wanachama wetu wa Chauma kwa sababu tunaendelea kufanya kuweka utaratibu wa database kama ambavyo nimesema za kidigitali, ili wanachama hao ambao tuliwapa kadi za kizamani waingie kwenye mfumo wa database wa kidigitali. Kwa hiyo tutakuwa na namba sahihi baada ya mfumo wetu huo kukamilika, lakini tunao wanachama wengi sana.
Na YERIKO Nyerere amekuja kuwaunga mkono huko?
YERIKO Nyerere hapana, bado. Ziara hii ni awamu ya kwanza, na hii ni ziara ya awamu ya kwanza, bado hatujaungana na wapiganaji wetu wakina YERIKO Nyerere, bado hatujaungana nao, lakini ni wapo wanaendelea kukisukuma chama, wapo wanaendelea kukitangaza chama, wapo na tunashirikiana nao kwa 100%. Na punde tu tutakapoanza ziara ya awamu ya pili kwenye mikoa ya kwenye kanda za Nyasa, kwa maana ya Mbeya, Iringa kule, tutakuwa na YERIKO Nyerere kwa sababu kule ni nyumbani, na unajua YERIKO Nyerere anatokea nyanda za kule za Iringa kule Njombe, wapi Iringa huko, na tutakuwa naye.
Na mkoani Iringa.
Kwa hiyo tunaamini kwenye awamu ya pili tutakuwa naye YERIKO Nyerere. Unajua tuna silaha nyingi sana, hatuwezi kutumia silaha zetu zote mapema kwenye hii phase 1. Kwa hiyo tumeweka kuna awamu ya kwanza, kuna awamu ya pili, kuna awamu ya tatu ya ziara yetu Tujenge Pamoja. Kwa kadri tutakapozidi tunakwenda mbele, tutazidi kuwatumia wapambanaji wetu. Kwa sasa hivi YERIKO Nyerere ni jeshi la mtandaoni. Nadhani umeona kazi yake anayoifanya kuendelea kukitangaza chama chetu.
Dakika moja tu ni mapumziko, lakini usitoke hewani.
Sawa, asante sana.
Halo,
Halo, Bwana YERIKO Nyerere, habari za asubuhi?
nzuri bosi, habari za uzima?
Salama kabisa, habari za huko?
Nzuri, habari za wapi Iringa?
Siku zote ni Iringa tu, makao makuu ya Matukio Daima Iringa, na sisi hatutegemei kuondoka hapa.
Safi sana, safi sana.
Bwana Chiduo nimempata huyu hapa, msalimiane pia.
Bwana YERIKO Nyerere, mzee wa mizimu, unaendelea kutoa baraka zote. Habari ya kwako ndugu yangu?
Nzuri kaka, habari ya uzima?
Kaka Urambo wanakusalimia sana. Katavi wanakusalimia sana. Hakika dua zako na maombi yako wa Tanzania wameipokea Chaumma na wanaendelea kuipokea Chaumma kwa nguvu zote kaka.
Nipo napiga riheso hapa, nitajoini na mkifika tutajoini Mwanza. Kwa hiyo ninajiandaa tu hapa, muda sio mrefu safari ya Mwanza itaanza. Tunakwenda kujenga siasa mpya, siasa za hoja, siasa halisi. Kwa hiyo wakae mkao wa kura.
Asante sana kaka, tuko pamoja.
Sasa bwana Yericko Nyerere,
Naam, naam, naam.
tumeona kuna mchezaji mpya mchezaji mpya katemwa au kajitema. Mmeshaanza kufanya mazungumzo kwamba aje aongeze nguvu Chaumma?
Hivi vyama vya siasa ni vya hiari, huwezi kulazimisha mtu awepo, na ni vyama huru. Huyo mchezaji unayemzungumzia ni mtu ambaye ni kijana mzuri, anafanya siasa nzuri, lakini vyama vya siasa anavijua, kwa sababu sio kwa mara ya kwanza ndio anahama, anavijua vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi mimi nadhani ni njia nzuri ya kumshawishi mtu. Ni kweli unaweza ukamshawishi, lakini unamwacha naye aamue nini anachokifanya.
Mmeshaanza mazungumzo naye?
Hapana, mimi si sehemu ya msemaji wake, wala sifanyi au sijaagizwa na chama nizungumze naye, hapana. Labda pengine viongozi wanaweza pengine akawa wamezungumza naye.
Bwana Chiduo,
Naam, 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 naam kiongozi.
mmeshaanza kutafuta kusajili wachezaji wapya? Tumeona mmoja kasha tema manyanga huko ACT Wazalendo.
Hichi ni chama cha kisiasa, hiki ni chama cha kisiasa, tunamkaribisha mtu yoyote wakati wowote, kwa sababu Chaumma sera zake ziko wazi. Mtu akitaka kujiunga na chama chetu wala hakuna mambo mengi sana, ni rahisi mno. Kwa hiyo tutumie fursa hii, sio huyo tu, lakini kwa mtu yoyote ambaye anafikiri yuko tayari kujiunga na jeshi hili la ukombozi, aje tujenge pamoja, kwa sababu Tanzania ndio sisi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kujenga pamoja, tunamkaribisha sana. Sasa namna gani mtu anaweza akaenda kushawishiwa? Tushawishi mtu, sisi sera zetu zenyewe zinajishawishi. Chama bora kwa sasa ni Chaumma. Kwa hiyo huna sababu ya kutoka chama kingine ukataka utafakari tafakari sana, ni lazima uje Chaumma tu. Kwa hiyo na sisi tunaamini kama amefanya maamuzi ya kuondoka huko ambapo umekusema wewe, njia sahihi anapaswa aje Chaumma ili tujenge Tanzania moja, ili tuunganishe mshikamano wa pamoja kuhakikisha tunakwenda kuleta maendeleo na mabadiliko ndani ya nchi yetu.
Ukitegemea kwa nafasi yake bwana Yericko Nyerere, huyu bwana wakili msomi Peter Madeleka ni mmoja kati ya wanasiasa nguli, ni mmoja kati ya wanasiasa waliokuwa na ushawishi mkubwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo, na yeye ametanabaisha kwamba anahitaji chama ambacho kinatetea haki za wananchi. Unafikiri kwamba kwa kauli yake hii, tuna msimamo wake wakili msomi Peter Madeleka, inaweza kafiti ndani ya Chaumma?
Ya chama kinachotetea maslahi ya wananchi ni Chaumma. Kwa hiyo kama anadhani chama cha siasa kinachotetea maslahi ya wananchi, basi kwa namna moja ni Chaumma. Sidhani kama atakwenda chama kingine, labda awe na lengo lingine, sio hili analolitamka. Lakini kama lengo ni kufanya siasa zinazowahusu watu, basi Chaumma ndio jukwaa sahihi kwake. Akishindwa zaidi, basi aende CCM, huko ndiko anaweza katetea kwanza tumbo lake na mambo mengine,
Anataka chama kinachotetea haki za watu.
ambacho ni Chaumma.
Chaumma mnatetea haki za watu eh?
Exactly kabisa. Tena kinatetea haki za watu kwa kuwalinda bila kuwahamasisha waende wakavunje nchi yao, bila kuhamasisha waende wakapambane na mkono wa dola. Sisi tunawatetea wananchi wapiganie haki zao kwa njia za kikatiba na njia za kisheria.
Oktoba 29 Chaumma mlipambania vipi haki za watu?
Haki ya mtu kupiga kura na haki ya mtu kuchagua na kuchaguliwa, hiyo ndio haki namba moja ambayo ni ya kikatiba na kisheria, tuliitekeleza. Ndiyo
Kwa hivyo aje Chaumma.
hasa. Na bahati nzuri ni rafiki yangu, kila siku nazungumza naye. Bahati mbaya tu ili la kuhama amefanya kama surprise, nikalala kaamka katangaza, lakini rafiki yangu nitegemea angenishirikisha. Japokuwa hajakosea, nitamtafuta mwenyewe, nitakaa naye, nitamwelekeza, bwana, kama kweli lengo lako ni hili ulilolizungumza wakati unaondoka ACT, basi njia sahihi ni hii hapa.
Kwani wewe kwa mtazamo wako Bwana YERIKO Nyerere, ukilinganisha ACT na Chaumma, vitu gani ambavyo vinatofautiana kati ya ACT na Chaumma?
Na itikadi, tunatofautiana itikadi. Itikadi, misimamo, tunatofautiana.
Sasa wewe msimamo
Nataka nikueleze kwamba Chaumma tumekuja kuleta aina mpya ya siasa za Tanzania. Tafuta vyama vyote 19 vilivyosajiliwa. Chaumma tumekuja kuleta simu mpya ya siasa za Tanzania ambazo kwanza ni humbleness, tumeileta humbleness kwenye siasa. Pili tumeleta truth kwenye siasa, na tatu tumeleta kuna kitu kinaitwa commanding with tunaita commanding with yani kuna approach fulani tunaileta ambayo ni kama tunaamrisha lakini tunashawishi. Sisi hatufanyi siasa za confront tu, una confront huku unamshawishi. Kwa maana hiyo tunaleta madai ya katiba mpya kwa kuconfront, lakini tunaweka mezani ushawishi kwamba kwa nini tunaamini serikali na chama tawala wanao wajibu wa kuruhusu mchakato wa katiba mpya. Tunajenga hoja mchakato wa katiba mpya kwa nini ni muhimu. Hiyo ndio jambo la msingi. Hatusemi tu yaani hatutakubali, hatutakubali. Hutakubali nini? Hutakubali nini? Kwa hiyo tunajaribu kujenga hoja, tumeleta siasa mpya, na hii siasa mpya ni siasa ya kizazi cha leo ambacho kinafikiri juu ya nchi inakwendaje.
Wapo wanaoamini Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma ni chama ambacho cha kuuma na kupulizia uchawa na uharakati kidogo, lakini pia kujisogeza kidogo CCM na kujitoa kidogo. Wewe unaamini hivyo?
Kwenye masuala ya siasa turuhusu watu wafikiri, turuhusu watu waamue. Watu wanaamua, lakini matendo yenu na nguvu yenu ndio itakayofanya watu wawaelewe. Angalia mikutano tuliyoanzisha juzi, ndio unapata picha kwamba kumbe watu wanatuelewa, watu wanatufuata, watu wapo. Ukisikiliza mitandaoni humu, mitandaoni bezi kubwa, mfano nikupe picha tu. Mitandaoni inategemea unamfuata nani. Mitandaoni kwa mfano, nikupe mfano, Yericko Nyerere, 99% nguvu ya mitandao yake au mazingira yake ya followers wake wote walikuwa based Chadema. Kwa hiyo Yeriko baada ya kuhama, utaona sauti za maoni kwenye mitandao zote ziko against na Yeriko. Ni kwa sababu gani? Sio kwamba hao ni Watanzania, wale walikuwa ni followers wa Chadema. Kwa hiyo leo Yeriko atajenga base mpya ambayo ni ina followers ambao watakuwa wanaongea lugha ya Chaumma. Hii nchi ina watu milioni 70. Yaani kwa hiyo hamwezi wote mkafikiri kwenye uwanda mmoja na ukasoma maoni ya mitandaoni ukajua ndio maoni ya Watanzania. Hapana. Ni sehemu ndogo sana case study ya kwenye mitandao kuamini huu ndio mtazamo wa Tanzania. Mtazamo wa Tanzania, nenda field, nenda wanakoishi watu. Hii nchi ina watu zaidi ya milioni 70. Watu ambao wanatumia mitandao hawafiki hata milioni 20. Wanaotumia internet, achana mtandao, wanaotumia internet kushinda mitandaoni kazi hawazidi hata milioni 30. Kwa hiyo kuna milioni 40 huku nje iko haifanyi haifuatilii hata siasa kwamba zinaendaje.
Okay.
Yes, kwa hiyo jambo la msingi ambacho naweza kusema kwamba mtu anayeamini kwamba Chaumma inafanya kazi za uchawa ni haki yake, mwache aamini, sisi tutamprove wrong. Na Proving wrong yetu ni kwenda field. Ni hii kampeni iliyoanza ya katiba mpya, katiba ya chama na masuala ya wananchi. Hii ndio inayotupa taswira na ufumbuzi kwamba Chaumma ni chama cha aina gani.
Okay. Sasa tumemsikiliza juzi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Emmanuel Nchimbi kuhusiana na katiba mpya.
Ndio.
Nini mtazamo wa kwako YERIKO Nyerere kabla sijaja kwako Chiduo?
Nina uzoefu mkubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Nina uzoefu mkubwa sana na wanasiasa wa Chama cha Mapinduzi. Kati ya matapeli wakubwa katika dunia hii ni Chama cha Mapinduzi. Wana lugha nzuri ambayo unaweza kusema huyu jamaa kama katoka mbinguni juzi. Lakini ni wale wale. Nitakurudisha nyuma 2015, 14. Tunapokwenda kwenye uchaguzi 2015, 14, kipindi cha anamaliza, wakati anamalizia muhula Jakaya Kikwete. Wakati chama kikiwa kimetopea kwenye rushwa kubwa, chama kikiwa kimetopea kwenye matatizo makubwa, kimeharibu mkwamo wa katiba mpya, rushwa imekuwa kubwa, ma Richmond si madoa yameaibana. Aliibuka katibu mkuu wa chama hicho, alikuwa akiitwa Abdulrahman Kinana, akaongea lugha inayofanana na hii ya Nchimbi. Yeye mission yake ilikuwa ni kulaumu mawaziri na watendaji wa serikali, hamgusi rais. Akawa analaumu hapo kwamba hawa wamefanya hivi, wamekwamisha hapa, tutawawajibisha, si kwenda karudi. Akawa anaongea lugha za wapinzani. Yaani ukimuona Kinana ilikuwa ni kama umemuona Freeman Mbowe au umemuona nani au umemuona Freeman Mbowe au umemuona Zitto Kabwe, wanapozungumza masuala ya lugha za kipinzani. Lakini nini kilitokea? Walifanikiwa kugeni momentum ya Watanzania ambao wengi walikuwa wamekata tamaa Chama cha Mapinduzi, walifanikiwa kugeni, wakafanikiwa kupata trust kidogo, yani karejea. Ndicho anachokifanya Nchimbi leo. Watu hawana imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lugha nzuri, lazima uzungumze lugha ya Watanzania. Alafu ukiondoa hilo, Chama cha Mapinduzi wako kwenye vita vya urais. Kwa hiyo sisi Chaumma hatuwezi kuingia kwenye vita vyao. Hawa wana vita vya urais. Nchimbi anautaka urais, Mwigulu anautaka urais, Majaliwa anautaka urais, nani Makamba anautaka urais, Ridhiwani anautaka urais, Ida anautaka urais, yani vurugu. Kwa hiyo kila mtu, na kwa sababu Rais Samia ndo anakwenda kumaliza muhula wake kikatiba, haruhusiwi tena kugombea kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia haruhusiwi tena kugombea. Kwa hiyo maana yake jimbo liko wazi. Kwa hiyo mapambano, yeyote atakayeweza kuwashawishi wana CCM, maana yake anaweza kuchukua fomu na akagombea urais. Na vita hivi vinavyoendelea ni vya wana CCM, ni kwa ajili ya kura za maoni za wana CCM. Sisi Chaumma ni nani tuingie? Tuachie hii vita Chadema ambao wao tayari washaingia kwenye mkenge na wanaendelea kupambana. Wote sasa hivi wako na Nchimbi. Lakini Chadema hawapigi kura za maoni za CCM. Wanashindwa kupanga mambo yao ya urais, ama kama labda waseme kwamba hawatashiriki uchaguzi kama walivyozoea. Badala yake watakuwa upande wa siasa za CCM. Lakini sisi Chaumma tutatoa mgombea, tutafanya siasa na tutashiriki uchaguzi, na inshallah mizimu yote ya Iringa ikafanye kazi, tutashinda urais.
Sasa ukisema kwamba vita hivi ambavyo vinaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, kauli ambazo imetolewa na makamu wa rais kuhusiana na hitaji la Watanzania juu ya katiba mpya, ukahusisha na vita urais, ukahusisha na miemko ya kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama hivyo ndivyo, mbona tujasikia kauli yoyote ambayo inakinzana na hiyo kutoka Chama cha Mapinduzi?
Labda ufuatilie siasa za Chama cha Mapinduzi. Kaangalie mwenyekiti wa wazazi huko anasema nini. Kaangalie mwenyekiti wa vijana anasema nini huko. Wanaanza kuparulana chini kwa chini huko. Labda hatujadili ile dhana ya kauli ya Nchimbi ya kwamba katiba mpya. Tunachopinga au tunachodoubt ni ile dhamiri inayozungumzwa. Anaposema mkapambanie, anasema pambanieni, wapambane dhidi ya nani wakati mtoaji wa katiba ni yeye, namba 2 katika nchi. Unajua kwenye nchi yetu hii namba 1 ni rais, namba 2 ni yeye. Kwa hiyo hawa wawili wanaweza kutoa katiba hata leo hata kesho, kwa sababu mchakato wa katiba uanze. Sasa mtu anakuambia kapambane, upambane ni dhidi ya nani?
Yaani wewe katika akili yako ya kawaida tu anakuambia kapambane. Yaani wewe tutumie hapo nyumbani, wewe una watoto, wewe ndio unayewalisha, wewe ndio unayefanya kila, alafu jioni unafika pale hawajala watoto, unaambia pambaneni mle wale nini, wakati wewe ndio mtafutaji wa chakula, wewe ndio unayetoa hela ya chakula, wewe ndio unayefanya unayewalisha. Utakuwa hakuna maana. Kwa hiyo ni lugha za kisiasa, ila kwa sababu Watanzania wengi ni hawa brainwashed hawa wanaona bonge la mtu yani kazungumza hivi na no. Tunahitaji Nchimbi aseme mchakato wa katiba mpya unaanza lini, tena aseme kwa uwakilishi kwamba kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimeagizwa niseme 1, 2, 3, mchakato wa katiba utaanza pengine tarehe 1 mwezi wa 8. Basi huhitaji kusema wapambanie, wapambane, kwa maana wapambane dhidi ya rais. Kwa lugha rahisi naambia wapambane dhidi ya rais. Wapambane dhidi ya nani? Wakati wewe ni sehemu ya watoaji wa katiba mpya. Kwa hiyo hizi zote hizi ni lugha za kisiasa za huko kwao. Sisi hizo hala hazituhusu. Sisi tunachotaka ni kwamba mchakato wa katiba mpya, tunamuhimiza rais aanzishe mchakato wa katiba mpya kama alivyotuahidi. Mchakato wa katiba mpya uanze. Tulikubaliana na alituambia kabla ya 2030 katiba mpya itakuwa imepatikana na itatumika kwenye uchaguzi. Na I'm telling the truth, Chama cha Mapinduzi hiki ninachokijua mimi hiki, hizi daladala tunazokwenda nazo hizi, katiba mpya haitapatikana kabla ya 2030. Hii ni hii tunazokwenda nazo hizi. Hawa wanatuchezea shere hawa. Katiba mpya hatutapata tusipojaribu kushawishi kwa nguvu. Tushawishi, tuwajengee hoja, tushawishi kwa njia za kikatiba na kisheria. Tusishawishi kwa njia za kuvunja katiba, za kuvunja sheria. Hatuwezi kushawishi kwa kuruhusu watu waende wakaharibu mali za umma. Hatuwezi kushawishi kwa kuwahi wakauawe. Tutawashawishi kwa njia za hoja.
Okay. Bwana
Labda kabla sijamalizia, hoja zenyewe zinazoshawishi ni kama Chaumma tayari tushamaliza sehemu kubwa ya mchakato wa katiba mpya, yaani ile mapendekezo tushayamaliza.
ndio.
Ile ndio hoja zenyewe za nguvu. Maana yake tunachotakiwa sasa hivi ni hatua ya pili ya kwenda kuwasilisha hoja zetu kwamba jamani, tunaamini kwa mujibu wa katiba yetu anayetakiwa kuanzisha mchakato ni bunge. Maana yake kama ni bunge, ni rais apeleke mswada bungeni wa kuanzisha mchakato wa katiba, tunamshawishi na sisi sehemu yetu ya mapendekezo ni haya. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo tutakuwa tulifanya na tayari tumeshalifanya sisi kama chama. Na sasa hivi tumeanzisha operation tunakokwenda huko, mahubiri ni hayo, katiba ya chama kuihuisha, katiba ya nchi kuihuisha, matatizo ya Watanzania tutayazungumza hadharani.
Asante. Turejee kwako Bwana David Chiduo. Kauli ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Watanzania tuendelee tukapambanie katiba mpya. Nini mtazamo wako?
Kwanza amezungumza vizuri sana, amezungumza vizuri sana YERIKO Nyerere, na sisi Chaumma huo ndio msimamo wetu pia, ndio msimamo wetu pia. Hii vita ni vita ya wana CCM, ni vita ya wana CCM yenye malengo ya kuwapofusha na kuwachelewesha watu kupata katiba mpya. Na sisi hatuwezi kuingia kwenye mkumbo wa kuimba mapambio au kuimba ngoma wanazocheza wana CCM. Kati ya vitu ambavyo sisi Chaumma hatutakubali kuviingia na hatuwezi kubali kuviingia ni kuanza kuimba haya mapambio. Watanzania wanataka katiba mpya, na hili ndio dai letu, sio limeanza leo, limeanza jana. Ni dai ambalo siku zote tunalisema na siku zote tunataka hiyo katiba mpya kweli. Sasa makamu wa rais kusema tukaipambanie katiba kama ambavyo YERIKO Nyerere amesema, tukaipambanie kwa nani? Yeye ni mtu wa pili kwenye nchi hii kwa ukubwa, ukimtoa mheshimiwa rais, hata makamu wa rais. Tafsiri yake anaposema tuipambanie, tuipiganie, tafsiri yake yeye sasa naye pia anajitoa au tupiganie katiba na rais. Lakini kitu cha msingi ambacho makamu wa rais anapaswa kukielewa, wao walinadi ilani yao ya Chama cha Mapinduzi. Yeye alikuwa mgombea mwenza, Dr. Samia akiwa mgombea urais, yeye akiwa mgombea mwenza, walikuwa na ilani yao ya Chama cha Mapinduzi. Na katika ilani yao ya Chama cha Mapinduzi walisema na ilieleza upatikanaji wa katiba mpya ni ndani ya siku 100. Na rais alisema hili, na yeye akiwa makamu wa rais, lakini wakati huo pia akiwa mgombea mwenza, na ilani yao Chama cha Mapinduzi imeandika hivi. Kwa hiyo yeye akija leo akiwaambia Watanzania kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye ni kupigania, si kupambania katiba mpya, Anakuwa anatuchanganya sana. Sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mkumbo, na tunawashangaa watu wanaovamia vamia hoja. Chaumma ni chama makini sana, tutawaongoza Watanzania katika mapambano ya kudai katiba mpya kwa njia za amani, kwa njia za namna ambavyo sio kuchafua nchi yetu, wala sio sisi mtu hatutakiwi kuipata katiba mpya mpaka tupigane. Kwani tupigane? Na sisi hatutafuti katiba mpya kwa sababu ya kukiweka Chama cha Mapinduzi madarakani au kwa sababu Chaumma tuingie madarakani. Tunatafuta katiba mpya kwa ajili ya mahitaji ya vizazi vyetu. Kati ya makosa ambayo wanasiasa wanayafanya ni kudhani kwamba katiba mpya ni sehemu ya kuwafanya wao waendelee kubaki madarakani au watoke madarakani. Katiba mpya sio ya kumfanya kukifanya chama cha siasa kama Chaumma kiingie madarakani, au katiba mpya sio kukitengenezea mazingira chama cha CCM kitoke madarakani. Katiba mpya ni mahitaji muhimu kwa Watanzania. Sehemu ya wanasiasa ni kipande kidogo tu ambacho tunatamani kuwe na tume huru ya uchaguzi, kuwe na sheria nzuri fair kwenye uchaguzi, vyama vya siasa vifanye majukumu yake kwa njia za kidemokrasia na njia za amani. Kwa hiyo ni kipande kidogo ambacho tunatamani tukiingize kwenye katiba mpya, lakini katiba mpya inapungua kuhusu masuala ya elimu, masuala ya masuala ya mambo ya jumuiya za kimataifa, masuala ya uraia pacha, masuala ya muungano, masuala ya rasilimali zetu. Kwa hiyo hii sio ajenda ya chama fulani kubakia madarakani. Kwa hiyo kauli ya makamu wa rais ambayo ameitoa, sisi kwetu Chaumma tunaona kama vile ni wao wanajipigia wenyewe tu, wanajipigia wenyewe debe kama ambavyo ilikuwa amesema katika kupambana kwenye chama chao cha Mapinduzi. Na sisi wala hatuwezi kuiunga mkono kauli hiyo ya kuwadanganya Watanzania. Watanzania waame kwenye ajenda ya msingi ya kupigania katiba mpya, eti kwa kusema leo Nchimbi ni mtu mzuri sana. Nchimbi anakuwa mtu mzuri? Nchimbi ni mwana CCM. Nchimbi ana kadi ya CCM, makamu wa rais leo anaweza kuwa na maneno mazuri ya kujifanya yeye mwema, akajitenganisha na rais au akajitenganisha na CCM. Kama Nchimbi ana dhamira ya dhati kweli ya kupigana na Watanzania, ya kupigania katiba mpya katika njia nzuri, tunamkaribisha Chaumma ili tuone dhamira yake njema. Tunamkaribisha Chaumma kuendelea kutuambia kuhusu tulipigania katiba mpya, yeye akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambapo ndo anamiliki serikali na yeye ndo alipaswa kuwa sehemu ya kusukuma hiyo ajenda huku kuja kwa wananchi. Sisi kuipigania katiba mpya, hatuwezi kuichafua nchi yetu kwa maneno yake, hatuwezi kuingia kwenye migogoro ya kisiasa kwa maneno yake. Tunataka utekelezaji wa mambo haya yafanyike kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa utaratibu. Kwa mimi maoni yangu ni hayo.
Amin. Nafahamu kwamba Bwana Chiduo huko uliko harakati za Chaumma zinaendelea, ndio maana tunasikia heka heka za Chaumma huko. Twende tumalize Bwana Yeri kwenye hilo. Umekichangia Chaumma?
Nimeshazungumza juzi kwamba nitachangia.
Ndio.
Na nikasema kila mwezi nitakuwa naweka shilingi milioni 1. Narudia tena, hiyo dhamiri ipo, na kwa sababu tunajenga chama, kila kitu kitaenda vizuri.
Na Chiduo umechangia pia chama leo?
Sio tu nimechangia leo, nimechangia jana, nimechangia juzi, na tupo kwenye ziara, tunaendelea kuchangia, tunajitolea rasilimali fedha, tunajitolea rasilimali muda, tunajitolea rasilimali vitu. Kwa hiyo niwaombe pia fursa hii Watanzania wote wameona ziara yetu ya Tujenge Pamoja Tanzania yenye hashtag Tanzania ni sisi, watuunge mkono, waendelee kuchangia. Dhamira yetu ni moja tu, kuwapeleka Watanzania kwenye nchi yao ya ahadi kwa amani, upendo na utulivu. Sisi Chaumma tunawaonyesha watu siasa. Sisi Chaumma hatufanyi siasa zile za nginja nginja za kwenda kumwaga damu. Tunafanya siasa za hoja, tunabishana kwa hoja, tunajenga hoja na hoja zetu zinaeleweka. Kwa hiyo tuombe Watanzania waendelee kutuchangia, waendelee kutusapoti. Chama hichi ni cha kwao, chama hichi ni cha ukombozi unaokwenda kuwakomboa umma katika njia za kidemokrasia, katika njia za haki, njia za mazungumzo, njia za maridhiano, njia za kukaa pamoja kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa salama.
Yele kwenye ile kauli yako ya kwamba unayeloga Chadema ni wewe imekuwa ikizua gumzo sana mtandaoni. Sasa na watu wanasema kwamba Ameongea ghafla sana, nafikiri bahati mbaya. Usahihi uko wapi?
Sasa mimi naabudu mizimu na kuloga ni sehemu, ni kama vile rozari ama tasbihi kwa Muislamu na Mkristo. Mtu anawezaje kunipinga mimi kwamba silogi? Na bado mbona watachanganyana sana, watavurugana sana. Kwa hiyo wala hilo lisikupe tabu. Anayetaka usahihi mwambie aje.
Na unafikiri hiki kinachoendelea kati ya Lema na Heche ni ndio ulogi wako umefikia hapo?
Bado nimekwambia mimi na mtungi wa gesi haujawahi kuisha huo, natembea nao tu, huo moto wao hautaisha huko. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunasogeza kuni, moto hauishi.
Amerudi, mbona amerejea sasa hivi Msigwa huko? Nafikiri kwamba uchawi wako utaingia, utatia dafu.
Wewe unafikiri Msigwa kaenda kwa kazi gani? Wanajielewa hao. Ndio maana nakwambia kwamba hapo awali nilikwambia hivi, hao wameshaingia kwenye makundi ya urais wa CCM. Kwa hiyo hao wanafanya kazi za CCM sasa hivi, hawajielewi tu. Wewe ukitaka kujua hiyo, wewe mguse Nchimbi alafu muone Lema anavyolipuka huko.
Sasa kwani Msigwa ameenda kwa kazi gani?
Kaka, huko dunia ya watu wewe.
Mimi sielewi, nipo dunia ya Iringa huko.
Twende, utaelewa tu, utaelewa katikati ya safari.
Kwamba ameenda kwa ajili ya makundi, kwenda kutengeneza makundi ndani ya cha.
Hawa watu wako na shughuli nyingi. Kwanza wana mission ya kwanza ni kuokota. Mission yao ya kwanza ni kuokota. Mission ya pili ni kuhakikisha kwamba wanajichomeka kwenye haya makundi ya urais yanayoendelea huko. Unajua kipindi hiki ndio kipindi cha wanasiasa uchwara uchwara na wanaharakati uchwara kuvuna kwenye kipindi cha vita vya urais kama hivi. Wale utawaona tu wapo na shughuli zao za kuhakikisha wana nani. Hawashughuliki cha mwenzao watoke jela, hawashughuliki chochote kile cha kusema wana mipango ya kushika urais, hawafikiri chochote kile. Wewe waambie leo hii uchaguzi wa urais ni tuna miaka miwili tu mitatu mbele huko. Waambie wana maandalizi gani ya kumpata mgombea urais. Waambie wana maandalizi gani ya kuhakikisha wanakwenda kuwini. Chama cha siasa ni mipango. Ndio maana Chaumma tumeshajipanga mpaka sasa hivi tushaweka chaguo la kwanza la urais yupo, namba 2 yupo na namba 3 yupo, kwamba ikitokea bahati mbaya tunaye namba 2, ikitokea bahati mbaya nyingine tunaye namba 3. Tumeshasuka kila kitu, structure nzima ya urais. Unajua urais ni taasisi. Pale Ikulu pana watumishi kama 380. Kwa hiyo kama Chaumma tayari tushasuka structure nzima ya urais, tunajua fulani tukiingia madarakani atakuwa fulani. Kwa hiyo hatujiulizi, tayari tumeshasuka hiyo mifumo yote.
Kwa hivi unataka kuniambia Bwana YERIKO Nyerere, mchungaji Peter Simon Msigwa, uchawi wako ndio umemwelekeza aende huko kuendelea kuloga Chadema?
Kwanza sifikiri kama tuanze kuwajadili hao reject, tuwaache wafanye siasa zao huko, tuachane nao. Mtu ambaye anahama chama kila jua linapopambazuka, tunawapa mileage tu ya bure ambayo haina maana.
Lakini wewe Msigwa si rafiki yako bwana, hamkushauriana?
Wote wale ni rafiki zangu, wote tunaona pale Chadema ni marafiki zangu, lakini tuache wafanye siasa zao huko. Siasa hizi wengine ni maisha, hawana kioski, hawana kiduka, hawajai kufanya biashara yote, hata kufuga kuku hawawezi, zaidi ya siasa na kujua kuokota tu. Kwa hiyo tuache wafanye siasa zao, ni sehemu ya maisha yao ile.
Yaani kwa kama unaenda kwenye uyuda uyuda hivi sikuelewi ujue.
Utanielewa tu, kwani muda si mwalimu.
Bwana, kila la heri, asubuhi njema.
Asante sana kaka.
Haya. Yeriko bwana. Haya, mtazamaji, basi mimi sina cha kuongeza hapo. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa, lakini kuna mengi kama yanafikirisha zaidi. Ukiangalia vita ambayo inaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namna ambavyo kikundi kinavyomshambulia John Heche.
Lakini pia niliona viongozi wa mkoa wa Tanga pia walikuja wakasema kwamba wale waliozungumza kwa maana ya katibu, mwenyekiti alikuja akazungumza akasema kwamba ile haikuwa ni kauli ya chama,
Wale si walikuwa wastaafu,
bali ni kauli yake mwenyewe. Kwamba mpaka amekuja kumtuhumu Heche Haikuwa ni kwamba amezungumza kama chama, bali amezungumza kama yeye. Kwa hiyo ni maoni yake binafsi. Kwa hiyo chama, kwa viongozi wa chama kwa mkoa wa Tanga walisema kwamba wao hawana shida na nani na Heche, bali katibu wa mkoa huo ndo alikuwa na changamoto na Heche.
Ambaye ilikuwa ni kauli yake.
Haikuwa kauli ya chama. Kwa hiyo kuna namna. Afu pia jana nimeona taarifa ya katibu wa Chadema pia alimrudisha katibu nani wa Dodoma pia alimrudisha katika nafasi yake, na hisi baada ya kusimamishwa alimrejeshea tena ukatibu wake ndani ya mkoa. Kwa hiyo naona kama kuna namna fulani wanaendelea kufanya mazungumzo ya chini kwa chini.
Okay. Kwa hivi kwamba bado mambo yanaendelea kuiva, na mwanzoni kwamba vikundi ambavyo vilikuwa vikiibuka kuweza kutoa kauli hizi kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema bwana, hawa mbona ni wastaafu hawa, hata kwenye uongozi hamna. Sasa bwana, shule za St. Dominic Savio leo hii tunapozungumza wapo safarini kuweza kuelekea Mombasa nchini Kenya kwa ziara ya mafunzo.
Ndio.
Nafahamu hivyo. Na St. Dominic ni mmoja kati ya shule bora kabisa nchini Tanzania, lakini inapatikana mkoani Iringa na imekuwa ikifanya vizuri zaidi, na wazazi wengi kutoka ndani ya mkoa wa Iringa na nje ya mkoa wa Iringa na nje ya Tanzania ikiwemo Kenya wamekuwa wakija sana huku Tanzania, hususani shule za St. Dominic Secondary Primary kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo. Sasa hivi tunapozungumza wanakwenda nchini Kenya katika mji wa Mombasa kwa ajili ya kuweza kufanya ziara ya kimafunzo. Sasa huyu hapa bwana ni bwana Musa. Musa, habari za asubuhi. Musa, habari za asubuhi. Ndio kwamba kashafika Kenya.
Na huenda yuko kwenye mazingira ambayo mtandao unasumbua, sio hapo njiani.
Musa, habari za asubuhi. Haya. Unaona bwana? Kwa hivi sio inawezekana kwamba kweli mtandao unasumbua hivyo au la. Tumcheki tena mara ya mwisho hapa, na tusema kwamba tutaangazia kwa kiasi ziara yao, namna hatua kwa hatua, toka wanatoka, wanavyoelekea, wako wapi, dhamira hasa kuweza kujifunza juu ya ziara hiyo. Sasa tunavyo simu yake, naona simu yake haipatikani. Tutaendelea kuijadili kwa wakati mwingine atakapokuja hapa. Na mtazamaji, basi tuweze kukusomea sasa kurasa za magazeti asubuhi hii hapa.
Ndio.
Na nafasi ni yako kuweza kusoma kurasa za mbele, lakini pia baadaye tuje kurejea kurasa za nyuma mahususi kwa ajili ya michezo. Na kubwa zaidi katika michezo tunayo mengi sana, lakini tutakuja kujuza muda utakapofika. Kwa sasa kazi kwako, gazeti la Mwananchi.
Sawa, gazeti la Mwananchi habari kubwa ameandika haueni vilio bima ya afya kwa wote. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine inasema mambo matano ya kupata katiba mpya kabla ya mwaka 2030. Habari hiyo pia inapatikana katika gazeti hili. Lakini habari nyingine, watuhumiwa wa kesi ya ugaidi wafikia 130. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 6 katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema Butiku, tutaendelea kuwa walinzi wa utu, haki na usawa bila uoga. Habari hiyo pia inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi Mtanzania.
Ndio.
Ni habari ya mwisho. Tuendelee na gazeti lingine.
Okay. Sasa gazeti la Pambazuko lenyewe laandika mgogoro wa uwekezaji wa dola 38 Zanzibar watikisa. Sasa Musa huyo hapa kashafika juu ya shule za St. Dominic. Bwana Musa, habari za asubuhi bwana.
Ndugu yangu, ndiko salama.
Habari za huko?
Salama kabisa. Habari za huku ni nzuri, tunaendelea vizuri.
Sasa tunataka kuweza kufahamu kwamba hiyo safari ya kimafunzo salitua kwa shule za St. Dominic kwa sasa mmeondoka saa ngapi na mpo wapi sasa hivi na maeneo ambayo mtatembelea pale nchini Nairobi, Kenya?
Asante, asante ndugu mwandishi wa habari.
Lakini jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Mr. Musa Myula. Ni mratibu wa shule za St. Dominic Savio na Kalielo. Kwa siku ya leo shule zetu za St. Dominic Savio na Kalielo zinaanza ziara ya kimafunzo Kwa vitendo kwa wanafunzi wetu wa shule hizi, ambapo kwa siku ya leo tumeanza safari yetu alfajiri ya leo tukiondoa taratibu kutoka vituo vya shule zetu na wanafunzi wetu kuelekea Mombasa. Katika safari ya leo tunapita sehemu mbalimbali ambazo tutakuwa tumefanya booking kwa ajili ya watoto kujifunza. Tunatumia usafiri wa ardhini ili watoto wajionee maeneo mbalimbali, mandhari, jiografia, barabara na vitu mbalimbali kwa ardhini ili kujifunza vilivyo vingi wakiwa safarini. Na safari yetu imeanza alfajiri na kwa sasa tuko eneo la Mikumi. Tunaendelea kuview hifadhi ya taifa ya Mikumi, wanyama na vitu vinginevyo ambavyo vipo maeneo haya, huku tukiendelea na safari mpaka tutakapofika mkoa wa Tanga au jiji la Tanga ambako kwa siku ya leo pale na pamoja na kutembelea maeneo mbalimbali.
Okay. Na safari na jumla ya watoto wangapi?
Safari yetu kwa sasa ina jumla ya watoto 77 pamoja na walimu wao wanaosindikiza ambao kwa idadi yao wako 6.
Kwa hivi takribani saa 82 wapo hapo.
Takriban 83. 83 nikimaanisha wanafunzi wako 77 pamoja na walimu wao walezi ambao wako 6.
Pamoja na madereva na nini kwamba mna
Madereva tunao watatu ambao jumla yake inafanya kuwa idadi ya watu 86 katika safari yetu.
Okay. Sasa dhumuni hasa ya ziara hii nchini Kenya ni nini hasa?
Kupata exposure ya kujifunza nje ya nchi katika wenzetu wa nchi ya jirani ambao hususan katika nchi ya Afrika Mashariki itwayo Kenya, kuna baadhi ya vitu ambavyo imetuzidi, tunakiri. Sasa na sisi kwa watoto wetu tunataka waanze kufunguka kwa kuvuka mipaka na kujifunza nje ya nchi wenzetu wanafanya vitu gani, hasa kwenye masuala ya bandari, kwenye masuala ya uoto wa asili, kwenye masuala ya hifadhi za taifa, jinsi gani wanaendesha mambo yao, jinsi gani wanajifunza utamaduni tofauti tofauti. Tunajifunza kwenye garden yao. Kuna mfano, kuna garden maarufu pale nchini Kenya inaitwa Mama Ngina Garden. Jinsi wanavyoendesha mambo, ule utamaduni wa kule, tunapoona vitu ni vizuri tunavileta nchini ili watoto wetu na watu vya vizazi vinginevyo waweze kujifunza na kuendesha maisha jinsi wenzetu wanavyoendesha kwa uzuri zaidi. Kama tutaona kitu ni kizuri, lakini kama tutaona ni kibaya, vile vibaya vile tunaviacha huko huko, ila yale mazuri tunayachukua na kuyarithisha katika nchi yetu ili mambo yaende kuwa sawa.
Bwana Musa, kwamba ziara hizi mmekuwa mkizifanya mara kwa mara ama ni mwaka huu tu kwa ajili ya kuwaempower watoto?
Ni utamaduni na desturi za shule hizi za St. Dominic Savio kutembelea maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kwa mwaka huu tumeshaanza mwezi Juni 25 Mei mpaka tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu, watoto wetu idadi ya watoto 290 walitembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na walimu wao 10, wakaenda kujifunza shughuli za bunge zote zinazofanyika pale, kuanzia kiongozi mkuu wa bunge ambaye ni Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walionana naye waziri wa elimu na mawaziri mbalimbali ambao jinsi gani wanaendesha shughuli zao za kibunge. Watoto hao walienda wakajifunza, na hakika waliporudi walitoa feedback nzuri sana, hasa kwa wazazi wao na pia kwa wanafunzi wenzao ambao walibakia kutokana na hatua zao ambazo wamechagua. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza. Kwa baada ya hapo wanalipishana kujua waliojifunza katika sehemu fulani. Mfano wameenda bungeni, hiyo ni hatua ya kwanza. Mbili, ziara ya sasa ni watoto kuelekea Mombasa, Kenya. Ni hatua ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na watoto wetu wa shule za St. Dominic, na kwa sasa tunaenda nao hawa wakajifunze na hayo. Stay tuned, kama unatazama Matukio Daima, hebu hakikisha unakaa jirani na Matukio Daima, utapata matukio yote live kama tunavyoendelea na hatua yetu. Kwa sasa tuko maeneo ambayo hatuwezi kusimama na kuendelea kuchukua, lakini tunapoendelea tutachukua. Lakini baada ya hatua hii ya Mombasa, tarehe 10 mwezi wa 8, watoto wetu wataelekea Zanzibar kwa ajili ya kuendelea kufanya ziara ya mafunzo ya maeneo mbalimbali, na kingine kupata exposure, kingine ni kujifunza, kingine ni kuangalia utamaduni tofauti tofauti kwa maeneo tofauti tofauti, kujifunza utamaduni wa wengine Ni sehemu ya maisha.
Ndio.
Unaposhirikiana na jamii nyinginezo unapata faida kubwa sana.
Okay. Musa, hapo jirani unaye mwanafunzi yote, niweze kusikia furaha yake mwanafunzi kwamba
Wanafunzi ninao wapo wengi ambao
nimsikie mmoja tu.
mwanafunzi yupo. Kwa mfano hapa ninaye mwanafunzi ambaye anaweza kujieleza vizuri akaelezea masuala ya tour. Unajisikiaje mwanafunzi?
Halo, habari? Mimi ni Francis Godwin, wewe unaitwa nani? Unajisikiaje leo kwenda nchini Kenya?
Vizuri.
Unawaambia nini wanafunzi wengine ambao hawajabahatika kwenda huko nchini Kenya, hususan ambao hawasomi St. Dominic? Unawaambia nini juu ya St. Dominic?
Wazazi wawape fursa ya kwenda siku nyingine.
Toka umejiunga na St. Dominic na kwa ziara hii ya leo, una mambo gani ya kuielezea St. Dominic? Hello?
Naam.
Nasema unawaambia nini wazazi ambao watoto wao hawasomi St. Dominic? Unafikiri kwamba kuna haja ya kujiunga na St. Dominic?
Ukijiunga na St. Dominic ndio utakwenda siku nyingine.
Asante sana. Haya, mrejeshee simu Musa.
Mkuu, huyu ni mtoto wa jinsia ya kiume.
Ndio.
Basi naomba nikuunganishe na mtoto wa jinsia ya kike naye umsikie.
Ya, karibu, wakati ni wake.
Halo.
Halo, habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mimi ni Francis Godwin, wewe ni nani?
Naitwa Paul Samuel.
Ah, wow. Unajisikiaje leo kwenda nchini Kenya?
Najisikia vizuri.
Ndio. Vitu gani ambavyo unategemea kwenda kujifunza Kenya?
Vitu vingi.
Mfano?
For Jesus, Bora ya Yesu, bandari na vitu ambavyo wanafanya kama shughuli zao. Ndio.
Okay. Na toka umejiunga St. Dominic, hii ni safari ya ngapi kusafiri kwenda kujifunza?
Hii ni safari ya 4.
Ya nne.
Ndio.
Na wewe uko darasa la ngapi sasa?
Kwa sasa nipo darasa la 5.
Darasa la 5, umeshasafiri mara 4.
Ndio.
Unawaambia nini sasa wazazi ambao watoto wao wanawasomesha shule ambazo hawatoki hata hatua ya kwenda wilaya kwa wilaya?
Wazazi hupata fursa. Wawape fursa.
Okay. Hongera sana.
Wazazi, asante sana.
Hongera sana, ukifika Kenya tutaongea tena.
Sawa.
Asante. Bwana Musa.
Mheshimiwa Francis Godwin.
Ndio, I say, naona watoto wanafurahi kweli, nahisi kama ningelikuwa mimi, kama huyu yupo darasa la 5 kashasafiri safari 4. Ni jambo kubwa sana.
Na bado mkuu tunaendelea.
Ndio.
Kwa mfano leo tuko na hii ya Mombasa Kenya. Ni tour ambayo tunaifanya wiki hii mpaka siku ya Ijumaa. Lakini tarehe 10 watoto kundi lingine pamoja na hao wengine ambao wameenda safari hii watakuwa wanaelekea kule Zanzibar kwa ajili ya kutembelea maeneo mbalimbali na kujifunza, nao watatumia siku 5 mpaka 6. Lakini baada ya hapo tarehe 17 mwezi wa 8 tutakuwa na safari nyingine ya watoto kwenda kujifunza kwenye jiji la Mwanza kupitia Ziwa Victoria, shughuli za kiuchumi zinazofanywa katika maeneo ya Ziwa Victoria, utamaduni wa maeneo yale ya Mwanza, shughuli za kiuchumi kama ufugaji, haya kuna maeneo ya kubarizi na kuweza kubadilishana mawazo baada ya wanafunzi wetu kusoma kwa muda mrefu, basi wapate muda pale kubreak na kurelax, kujisikia huru na kujisikia faraja kwamba ni sehemu ya kujifunza, sio kuteseka tu, ni sehemu nyingine wanatakiwa kupumzika na ku refresh mind.
Mimi nikushukuru sana Bwana Musa, mratibu wa ziara hizi, na tutaendelea kuwasiliana kesho. Pia tutaweza kujua kesho mmefika wapi, lakini kesho kutwa tuwajuze tu watazamaji wa Matukio Daima kwamba tutaangazia ziara hii mwanzo mwisho, mnavyotoka Mpaka mnavyorudi, mpaka mtakapofika tena mkoani Iringa.
Basi sisi tunawashukuru sana Matukio Daima kwa kuwa nasi na kuendelea kuwahabarisha umma habari njema kuhusiana na shule za St. Dominic Savio na Cagliero. Tunawashukuru sana Matukio Daima kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sisi tuko pamoja nanyi, tunatamani shule zingine nazo waendelee kufanya vitu kama hivi, kuwafanya watoto wapate exposure, watoto waendelee kujifunza maeneo mbalimbali. Maanake tusijifunze kwenye vitabu tu na kujifunza kutumia chaki na ubao. Lazima watoto watembee maeneo mbalimbali ili waweze kujifunza na kupata maarifa mapya katika sehemu ambazo wanatembelea. Hakika katika hatua hii ya Mombasa watoto wetu watarudi na kitu kipya sana, na wataenda kuwa na mambo mengi ya kusimulia kwa wazazi wao na kwa jamii kwa ujumla.
Nikushukuru sana Musa. Kesho pia tutazungumza na walimu ambao mmeongozana nao huko, tusikie tu sauti zao.
Mheshimiwa mtangazaji, Mheshimiwa mwandishi wa habari, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana, tunakutakia majukumu mema, na sisi tuko salama, madereva wetu wanaendesha mwendo wa kawaida, mwendo wa kiusalama zaidi, na sehemu ambapo tunataka kujifunza tuna stop, tukisha stop tunafanya somo na wanafunzi wetu, na baada ya hapo tunaendelea na safari.
Ndio.
Safari hii tunaposema Mombasa, hatusemi kwamba tunaenda destination ni Mombasa tu, no. Huko njiani tuna vituo mbalimbali ambavyo tunasimama na kujifunza ili watoto wetu waweze kupata maarifa na ujuzi katika tour yao.
Mimi kwa niaba ya wote wazazi, lakini pia kwa niaba ya Watanzania wote, kwa sababu anakwenda kuiwakilisha Tanzania huko katika ziara hii ya kimafunzo kupitia shule za St. Dominic, lakini pia kwa niaba ya hawa waliobaki huku, naomba dakika moja tu tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu ili waendelee kuwaongoza katika safari hii, nyie pamoja na wanafunzi. Basi tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu, wewe ni kila kitu.
Asante.
Baba, tunawaweka wanafunzi hawa, tunawaweka walimu pamoja na viongozi wote wa St. Dominic ambao wanaelekea huko nchini Kenya kwa ajili ya ziara ya mafunzo, waweze kwenda salama na kurejea salama, na wewe uwe dereva na mfunike dereva kwa mkono wako ili waweze kurejea salama. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na safari iwe njema. Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen. Thank you very much.
Asante sana. Muwe na siku njema.
Tunawashukuru sana Matukio Daima. Watoto hawa mioyo yao imejaa na bashasha, imejaa na furaha wakisikia sauti ya live kutoka Matukio Daima.
Ndio.
Wanaombewa pamoja na Watanzania wengine wakiendelea kutuombea ili tusafiri salama na kurudi salama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Stay tuned, matukio yanakuja mengi ya kutosha.
Asante sana. Na basi bwana, hiyo bwana ni shule ya St. Dominic Savio na hili hapa ni tangazo lao.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Cagliero Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Cagliero Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko.
Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Na baada ya tangazo hili bwana, hasa tuweze kuelekea kukusomea kurasa za magazeti, na nilikuwa nikiendelea na gazeti la Pambazuko, ambayo gazeti la Pambazuko linaandika mgogoro wa uwekezaji wa dola milioni 38 Zanzibar za tikisa, laandika hivyo. Lakini habari nyingine katika gazeti inaandika Wachina kutumia bandari ya Kigoma kubeba madini DRC, laandika hivyo. Bodi ya ithibati ya sukari yenye mchanga, laandika hivyo. Bodi ya dhibiti sukari yenye mchanga yaandika hivyo. Lakini umuhimu wa maridhiano kweli uko hapa, laandika hivyo. Lakini habari nyingine, Tundu Lissu ahenyeshwa, Tundu Lissu ahenyesha mkuu wa gereza, laandika gazeti. Na hili bwana ni gazeti la Pambazuko.
Sawa, gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, habari kubwa ameandika bundi asalia Chadema. Katibu wa Chadema jimbo la Sumve Mwanza amtaka Heche kuwaomba radhi wanachama kwa kuwaita mbwa. Amtaka msajili kuingilia kati kufukuza fukuza inayoendelea ndani ya Chadema kwa kila anayehoji masuala muhimu ya chama. Amvaa Heche na kumtaka aache kugeuza chama mali yake. Asema maridhiano ni muhimu kwa maslahi ya taifa. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine nasema ACT kuanza rasmi safari ya Dar es Salaam Muscat. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine nasema bunge la fungua milango maoni miswada mitatu ya sheria. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2. Na habari ya mwisho katika gazeti hili nasema kamanda FIB yaongeza walinda amani JWTZ DRC. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwanahabari.
Wow. Basi baada ya gazeti la Mwanahabari na gazeti la Uhuru, Balozi Nchimbi ahidi ushirikiano wa kimataifa, anaandika hivyo. Ana Abdara Rubiga wataka somo la muungano, anaandika gazeti hili. Kairuki yafikisha watoto 160 upandikizaji mimba, anaandika hivyo. Na habari nyingine, serikali sekta binafsi Zanzibar kupunguza uhaba wa ajira, laandika gazeti la Uhuru. Lakini pia Daktari Mwigulu asisitiza wazi fedha za NBC Marathon, laandika gazeti hili. Kilio cha wanaokatwa matiti chapata tiba Muhimbili. Lakini TRA yatoa siku 30 kwa wenye bidhaa maeneo ya Forodhani. Hii ni gazeti la Uhuru.
Sawa, gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari kubwa ameandika Mnyika akiri udhaifu wa Chadema, ataka katibu wa Chadema Morogoro Barnabas Okala asikilizwe. Okala alihoji makamu mwenyekiti John Heche kutafuna michango ya chama, akavuliwa uongozi. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine nasema Daktari Nchimbi aeleza dhamira ya Tanzania kushirikiana na OACPS. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 5. Lakini habari nyingine hapa inasema Orex watoa mitungi 600 gesi ya kupikia kwa wajasiriamali. Habari ipo katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Kairuki Green IVF yafikisha watoto 160 kwa upandikizaji mimba. Lakini habari nyingine NMB IFC wafungua ukurasa mpya wa uwekezaji. Habari hiyo pia ipo katika ukurasa wa 2 na ni habari ya mwisho katika gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza.
Ninalo gazeti la Machinga, habari kubwa katika gazeti la Machinga laandika Daktari Mwigulu ataka uwazi fedha za marathon, laandika hivyo. Kigogo Chadema mtaka Heche kuomba radhi, ahoji fukuza fukuza, laandika gazeti hili. Lakini pia ATCL yaanza safari ya moja kwa moja da Muscat, laandika gazeti hili. Lakini Orex gesi ya kabizi mitungi 600 Bagamoyo, na hili hapa bwana ni gazeti la Wamachinga.
Tanzania Leo habari kubwa ameandika Daktari Samia aacha alama kwa watu. Habari hiyo ipo katika gazeti hili katika ukurasa ule wa Ukurasa ngapi habari ipo?
Tutaenda kuikuta huko huko.
Tutaenda kuikuta huko ndani.
Ndio.
Lakini habari nyingine nasema katiba mpya ni ahadi ya Rais Samia. Hiyo ni kauli yake Mbeto. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yaweka historia kwa hatifungani London. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema safari za ATCL Dar es Salaam Muscat zitafungua fursa mpya ya utalii, biashara na uwekezaji, katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili una taarifa zaidi. Lakini wanaong'atwa na nyoka Muheza kutibiwa bure, habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini BRELA yarahisisha usajili haki za dhamana mtandaoni, habari hiyo ipo katika ukurasa wa pili, na ni habari ya mwisho katika gazeti la Taifa la Tanzania Leo.
Ninalo gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti la Habari Leo laandika Malasusa anasema lipeni kodi kwa furaha, ataka zitunzwe vizuri kuendeleza nchi, asifu TRA, ahimiza wanaume kufanya toba, ahimiza wanaume kufanya toba kubadilika. Sasa juzi kati ilikuwa ya nani yule ambayo kwenye mitandao walimpopoa kweli. Huyu nani huyu? Walimpopoa kweli. Sasa leo amekuja Malasusa. Sasa tusikie comment pia. Uhifadhi wa mazingira ni msingi wa Tanzania 2020-50, laandika gazeti hili. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili, barabara ya Ruangwa na Ngana mambo safi, laandika gazeti hili. Leseni yaja kwa walimu kudhibiti udanganyifu wa mitihani, laandika gazeti hili. Lakini habari nyingine, Mwigulu ataka uwazi fedha za afya. Watoto 160 wazaliwa kwa upandikizaji, laandika gazeti hili. Na habari nyingine, malipo ya kidigitali sasa rasmi, laandika gazeti hili. Na habari ya mwisho, ATCL yatua Omani, serikali yataja fursa. Hii ni gazeti la Habari Leo.
Sawa, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa imeandika askofu apendekeza njia za kumaliza mkwamo kisiasa, ashauri jukumu hilo asiachiwe rais peke yake. Ataka Kikwete, Teki, viongozi wa dini, Lissu, CCM, Chadema. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema Tanzania yaandika historia mpya ya masoko ya fedha. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine, Kombo akutana na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia atatua adha ya maji Kibondo. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lakini polisi Songwe washirikiana na wananchi kufanya usafi. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Taasisi zatakiwa kutokwamisha wawekezaji. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini habari ya kimataifa hapa inasema Iran tutajilinda dhidi ya Marekani. Habari ipo katika ukurasa wa 19 na ni habari ya mwisho katika gazeti la Majira.
Mkononi nalo gazeti la Biashara Leo, habari kubwa, Tanzania yaandika historia mpya, laandika hivyo. Lakini Chadema Mwanza wasema maridhiano ni muhimu, laandika gazeti hili. Na Lea, benki ya Azania kutoa mikopo vituo vidogo vya mafuta vijijini. Lakini Hamadi Rashidi ataka waliosema watakinukisha uchaguzi mkuu afikishwe mahakama ya ACC, laandika gazeti hili. Bwana huyu Hamadi Rashidi ni yule kutoka ACT Wazalendo. Sasa hii bwana ni gazeti ya Biashara Leo.
Sawa, gazeti la Mtanzania Leo, aliyefukuzwa kwa kutaka Heche achunguzwe arudishwa. Ni katibu wa chama hicho mkoa wa Morogoro Barnabas Okola. Makao makuu wasema hakusikilizwa wakati wa kusimamishwa. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Tanzania andika historia nyingine kwa hati fungani ya kwanza nje ya nchi. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine, watoto 160 wapatikana kupitia upandikizaji mimba. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine, Oryx yagawa mitungi 600 ya gesi kwa wajasiriamali wadogo wadogo Bagamoyo. Habari ipo katika ukurasa wa 5 katika gazeti la ni habari ya mwisho katika gazeti la Tanzania Leo.
Nimekupa ofa gazeti la Daima Tanzania pia.
Gazeti la Daima Tanzania habari kubwa inaandika Hamadi, wote waliosema tutakinukisha sasa wafikishwe mahakama ya ICC. Habari hiyo ipo katika gazeti hili. Lakini habari nyingine, katibu wa Chadema aliyesimamishwa mkoani Morogoro arejeshwa. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine katika gazeti hili linasema jeshi la polisi la wanasa 130 waliokuwa wakihamasisha vurugu Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lakini Air Tanzania yazindua safari ya moja kwa moja Muscat Oman. Habari ipo katika ukurasa wa 5 na ni habari ya mwisho kabisa.
Gazeti la Mwananchi Huru laandika Tanzania andika historia, laandika gazeti hili. Lakini Kairuki Green IVF yaleta tabasamu watoto 160 wapatikana kwa upandikizaji dala, andika gazeti hili. Lakini wajasiriamali wadogo wadogo Bagamoyo sasa kicheko, Oryx yawapa mitungi ya gesi 600, laandika gazeti hili. Habari ya mwisho kabisa katika gazeti hili laandika Ahmadi Rashid ataka waliosema watakinukisha wafikishwe mahakama ya ICC. Hiyo ni gazeti la Mwananchi Huru.
Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, wamesema Chadema Mwanza wataka Heche aombe radhi. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini Tanzania endelea kung'ara kimataifa. Hiyo ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 2. Lakini Kairuki Green IVF yaleta tabasamu, watoto 160 wapatikana kwa upandikizaji Dar es Salaam. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini Oryx yawapa wajasiriamali Bagamoyo mitungi 600. Habari hiyo ni ya mwisho katika gazeti la Raia Mzalendo.
Gazeti la Sauti Yetu andika sintofahamu ya ibuka TAFFA. Lakini habari nyingine, John Mnyika awapa dhungu wanaotaka Heche achunguzwe, azuia kufukuzwa kiolela, ataka wasikilizwe, laandika gazeti hili. Lakini ACT Wazalendo yamtakia kila laheri Madeleka, andika gazeti. Huyu bwana Madeleka amechomoka. Imemtakia kila laheri. Lakini pia Balozi Oman asema hati fungani ya kwanza ya nchi nje ya nchi, laandika gazeti hili. Na hili bwana gazeti la Sauti Yetu.
Sawa, gazeti la Dira ya Mtanzania habari kubwa ameandika Tanzania yaandika historia hatufungani ya kwanza nje ya nchi. Habari hiyo inapatikana katika gazeti hili. Lakini wakili Madeleka aondoka ACT Wazalendo. Habari hiyo pia ipo katika gazeti hili. Lakini habari nyingine waliovuliwa uongozi Chadema waanza kurudishwa. Habari hiyo pia ipo katika gazeti hili la NSSF ya wanoa Jomuuta umuhimu wa hifadhi skimu. Habari hiyo pia ipo katika gazeti hili, na hii ni habari ya mwisho katika gazeti hili kwa siku ya leo.
Na tupate mapumziko mafupi kwa maji ya CF. Haya ni maji bora kabisa, maji yenye madini asili kutoka misitu ya Mufindi kule. Vyanzo vya maji sahihi kabisa vya wilayani Mufindi. CF Natural Water inapatikana kwa saizi mbalimbali na maji haya yanapatikana kuanzia kati ya shilingi mizi 600 yanapatikana kwa shilingi 4,000 kwa carton, mizi 1,000 yanapatikana kwa shilingi 3,000 na mizi 1,500 yanapatikana kwa shilingi 4,000 tu. Kwa hivi hii ni bei ya maji ya CF na hii hapa ni tangazo la kwao, lakini baada ya hapo tuendelee na kurasa za michezo.
Sawa, katika kurasa za michezo tunaanza na gazeti la Pambazuko. Michezo ameandika mtori wa usajili una nyama. Imewekwa alama ya kuuliza, na hii ni habari moja ambayo imeandikwa tu katika gazeti hili kwa siku ya leo.
Yeah. Twende gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa anasema, je, baada ya filimbi ya mwisho AFCON 2027 Tanzania itabaki na nini? Laandika gazeti hili. Na hiyo ni habari moja tu ambayo imeandikwa kwa mfumo wa makala.
Sawa, gazeti la Mwana Sports kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa wameandika Makagalwa subirini muone, dakika zake 22 za acha gumzo. Habari hiyo imeandikwa katika gazeti hili, lakini habari nyingine nasema kocha Yanga atoa tahadhari. Tahadhari gani? Basi chukua nakala ya gazeti lako ili usome kwa undani. Arsenal yataka kuvunja mwiko kwa Vinicius. Habari hiyo pia imeandikwa katika gazeti hili.
Sasa wakati ninaye hapa bwana Cyprian Kuyava, huyu bwana mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Iringa, na tumemsikia mbunge wa jimbo la Iringa mjini bwana Fadhili Ngajilo akitamani sana kuona mkoa wa Iringa unarejea ligi kuu, lakini pia tuliwasikiliza wadau wa michezo mkoa wa Iringa katika kikao kilichofanyika shule ya sekondari Lugalo Jumapili moja iliyopita, ambapo aliongoza kikao hicho ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa bwana Cyprian Kuyava, wakitaka kwamba wakitamani wadau tuweze kuungana kuona kwamba ligi kuu mkoa wa Iringa inarejea. Sasa Na jana mbunge amesisitiza sana kwamba kuona kwamba ligi kuu inaendelea, lakini kwa kuanza kutengeneza misingi bora ya ligi kuu itakavyorejea itaendeshwaje. Sasa huyu ni Cyprian Kuyava. Habari za asubuhi mko?
Salama za kwako kiongozi.
Salama kabisa, habari za huko?
Sasa unaendeleaje?
Aisee, tunaendelea vyema kabisa, lakini tunayo furaha kuona kwamba kile ulichokianzisha ndicho ambacho kinaendelezwa na kila mdau wa michezo kutamani mkoa wa Iringa uwe na ligi kuu, kurejea ligi kuu, kwa sababu ishakuwa naye ligi kuu kupitia timu ya Lipuli ambayo ililala ikaamka, ililala ikiwa inaongoza ikaamka ikiwa imeshuka kabisa daraja.
Sasa.
Sasa nini mkakati wa kwenu nyie chama cha soka? Karibu pia waweze kujitambulisha, watazamaji waweze kufahamu.
Nashukuru Bwana Godwin Francis.
Ndio.
Kama ulivyoongea kweli, last week tulikutana na wadau wa soka, na mimi kama mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Iringa nilishiriki na nilishare kile kikao ambacho kwa kwetu sisi kilikuwa cha mafanikio sana. Lengo lilikuwa kupata views au maoni ya wadau mbalimbali wa mpira wa miguu, kwa maana ya kwamba tunapataje timu ya ligi kuu, lakini yaliyojadiliwa yalikuwa muhimu na makubwa. Tumechukua yale maazimio na aliyoongea mheshimiwa mbunge jana Bwana Ngajilo ni sahihi kabisa kwamba tunahitaji ligi kuu, lakini timu tunaipata ndio. Kuipata ni rahisi, sio kazi. Hata leo tukitaka asubuhi, kesho jioni tunapata timu, lakini tuiendeshaje ndio hicho kikubwa. Na sisi kama soka, kazi yetu sio kuendesha klabu moja au klabu mbili sana. Sisi kazi yetu ni kutoa ushauri na kushirikiana na wadau wenye timu kwamba tunafanyaje, tunaendaje. Kwa lengo hapa ni kutafuta mtu atakayeendesha timu. Unaweza kununua timu leo milioni 100 au milioni 200 au milioni 50 au 70, sawa. Je, itakaa kambi gani? Chakula itasafirije? Hilo ndio swali la kila mmoja. Na ndio tunaomba wale wapenzi, wadau mbalimbali, kwa mfano wafanyabiashara, watu mbalimbali hapo Iringa wanapenda soka, wajitoe, wajitolee. Sisi tuko tayari kuwasaidia katika kuwapa ushauri wa kiuongozi na kiutawala na kusimamia sera za mpira, lakini sio kuiongoza timu. Kwa hiyo hili ni swala la sisi sote wana Iringa. Kama kuna mfanyabiashara yoyote, kwa kweli timu zinalipa sana, sababu timu zinakuja na mafanikio mengi. Na timu kubwa zitakuja kutoka nje ya mkoa, zitakuja kucheza hapo, watu watalala katika mahoteli, watoto wetu watapata ajira na mpira utachangamka na mambo mengi, hata kikatili nini ya kikatili nini ukatili wa kijinsia, ukatili mbalimbali utapungua.
Ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo kikubwa ni kutafuta wafanyabiashara, na natoa wito kwa wafanyabiashara kubwa kubwa, mataasisi au kampuni, hata serikali kama ipo, mashauri yote ambayo inaweza tayari kuendesha timu, tutasaidiana nao kupata hiyo timu na tutaendesha timu.
Dakika moja Bwana Kuyava, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Iringa, dakika moja tuweze kumkaribisha hapa mheshimiwa mbunge Fadhili Ngajilo. Tuweze kumsikiliza hapa dakika moja alafu tuendelee.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Ndio. Ehe. Bwana mheshimiwa mwenyekiti Bwana Kuyava.
Ndio.
Nishampata hapa, tunaye mbunge pia. Mheshimiwa mbunge, labda msalimiane wenyewe.
Ya, bado
Salama kabisa, habari za asubuhi.
Ngapi? Upo live nini? Mbona kama redio?
Ya, hewani hapa unaye Kuyava, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa, anakusalimia.
Ah, nashukuru bwana, msalimie sana.
Kuyava anakusikia mwenyewe.
Nasikia, nashukuru, nasikia. Mheshimiwa mbunge, nashukuru sana kwanza kwa hotuba yako nzuri ya jana, hususan wito wako kwa uendeshaji wa timu ya mpira wa miguu kwa ajili ya ligi kuu. Umeongea vizuri sana na kupongeza, lakini kikubwa na mimi naungana na wewe kwamba tunaweza tukapata timu kwa milioni 50, 70, milioni 100, mia ngapi hata leo, lakini uendeshaji ndo shughuli pevu. Kwa hiyo naomba tuunganishe nguvu zetu, tutafute mwekezaji kabla dirisha hajaisha dirisha usajili, tuweze kupata timu kama inawezekana, au tufanye mipango ya long term plan hata mwakani, lakini kisha tupate timu ya ligi kuu ambayo itachangamsha mkoa wetu na kuongeza chachu ya mafanikio hasa kiuchumi katika mkoa wetu.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa.
Ndio.
Na mheshimiwa mbunge labda Fadhili Ngajilo,
Ndio.
tumekuwa tukiona jitihada za kwako katika kutamani manispaa ya Iringa, jimbo la Iringa mjini kuendelea kuwa chemchem ya soka.
Na tumeshuhudia jana ukikabidhi vifaa vya michezo kwa timu zinazoshiriki Ngajilo Super Cup, Super League katika ligi ya wilaya. Sasa tukija kwenye hii ya kutaka kutamani mkoa wa Iringa kuweza kurejea ligi kuu, nafikiri kwamba tunapokwama wapi sasa?
Ni swala la muda tu kwamba tunatakiwa tuwe na ratiba sasa tuanze kazi. Na hoja yangu ya msingi, tumeshajadili sana swala hilo. Sasa lazima tuende kwenye utekelezaji, muda unaenda. Kwa sababu wananchi wanawasikiliza kila mnaposema tunajadili, tuna mikutano ya kujadili. Sasa wanaona hatutekelezi. Kwa hiyo sasa twende kwenye kutekeleza, tuite wadau, tuwashirikishe wananchi, twende kwenye utekelezaji. Hoja yangu ya msingi ni hiyo, tuanze utekelezaji. Na nimeshatoa njia, nimewapa njia nzuri viongozi wenzetu waliopewa dhamana ya michezo kwamba hatua ya kwanza tutengeneze haraka ile kamati ya fedha ianze hamasa, wawepo hamasa na washirikiane kwenye hamasa ili tuanze kukusanya fedha, na watu wako tayari kuchangia. Kama ulivyosikia wengine wametangaza huko wanataka kutoa milioni 10, huyu ngapi, huyu ngapi. Tuweke target. Kama mkoa unaweza kuweka target ya milioni 500 kwamba tunahitaji tukusanye kati ya mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa 8 mwakani muwe na milioni 500 kwenye account. Mkishakuwa na target kwamba ndani ya mwaka mmoja tutakusanya hii fedha, ndipo mnaenda sasa kwenye hatua ya zingine ambazo ni za kiufundi na kadhalika. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ni hiyo kwamba niwape njia ya mahali pa kuanzia ili utekelezaji uanze.
Okay. Na unafikiri sasa kama tutaandaa hii timu kwa ajili ya hamasa,
Ndio.
Kwa sasa tunafahamu kwamba dunia ipo kiganjani. Mfumo upi ambao utumike kuweza kuweka uwazi wa mapato, lakini pia kuweza kuhamasisha zaidi wadau wengine waweze kuchangia?
Ndio, jana kwenye hotuba yangu kama ulisikiliza vizuri nilisema kamati ile wajifunze kwanza na sehemu zingine wanavyofanya, lakini njia nzuri kukusanya fedha chini by electronic.
Ndio.
Watu uandaliwe mfumo mzuri, kufanyike hamasa kubwa ambayo watu elimishwe kuhusu huo mfumo, alafu watu wachangie kwenye hiyo akaunti ambayo itakuwa na uwazi, fedha zikiingia zinaonekana na zikitoka vile vile zionekane, kwa sababu kwanza hatuna haja ya kutoa kwa mwaka mzima. Ile kamati ya fedha ipewe jukumu la kukusanya fedha, lakini vikosi vya hamasa vifanye kazi ya kuhamasisha na kuelimisha. Kwa mfano wewe Bwana Godwin Francis, wewe ni mwandishi, mtangazaji, kwa hiyo wewe unaweza ukawa mwenyekiti wetu wa kamati ya hamasa.
Okay. Ndio.
Natolea kuunda kamati, nyie waandishi wa habari mkashiriki mtangaza, lakini pia ikiwepo kamati ya fedha. Kamati ya fedha ya watu watano wanaoheshimika kwenye mkoa ambao watu wanawaamini, wanawatrust, hata ikiambiwa kwamba kuna mchango, kutoa mchango, wanajua fedha zetu zitakuwa salama. Na huo mfumo unakuwa mzuri kwa sababu kama wewe Godwin umeweza kuendesha ile Matukio Daima, ile group ya Iringa Daima ambalo lina wanachama nadhani zaidi ya 500 hivi.
1026.
Wako
1026.
unaona hiyo idadi ni kubwa. Sasa kama we mtu mmoja tu umeweza kuhamasisha watu wakaingia kwenye group, ukaweza kuwapata hao watu, sisi tunashindaje sasa hapo ikiunganishwa nguvu ya chama cha soka, serikali inashindaje kufanya jambo hilo? Haiwezi kushindwa. Ni swala la commitment, watu hawajawa tayari tu. Ndio maana wahamasisha viongozi wa vyama hivyo walivyopewa dhamana waanze sasa. Wananchi wanataka kuwa na timu ya ligi kuu. Sasa kama issue ni fedha za uwezeshaji, washirikishwe wananchi hao hao, hizo fedha zipatikane,
Yeah.
kwa sababu kwamba watakayowapa fedha kirahisi, lazima timu iendeshwe na wananchi wenyewe.
Yeah.
Bwana Mwenyekiti Kuyava, umemsikia vizuri mheshimiwa mbunge?
Na nimemsikia na ana maoni positive, maoni mazuri sana ambayo nadhani yakifanyiwa kazi tutafika mbali, ila isipokuwa katika hapo mwishoni hapo ni kidogo naweza nikaa tofauti na yeye kuhusu uendeshaji na wananchi. Timu za wananchi mara nyingi hazidumu wala hazifiki mbali. Timu za wananchi katika mfano ligi kuu sasa hivi kuna timu 16. Timu za wananchi za wanachama tuseme ziko kama iko moja Coastal Union peke yake, ambayo nao unaona wanavyosuasua, lakini timu nyingine zote za taasisi. Kwa hiyo nyingi zimeshuka na halmashauri, majeshi na wengine wawekezaji kama Simba na Yanga. Kwa hiyo watokea wawekezaji, tufanye labda tuunde hiyo kamati sawa, kufanya pesa, lakini tuwe na wawekezaji, tuweke tafute wawekezaji. Ushauri wangu tuweke wawekezaji. Wawekezaji ndani kidogo inaweza ikadumu, maana unakuwa na asilimia 49 wawekezaji, labda 51 ni wanachama wengine wawili watatu au watu wengine, lakini lazima hiyo ya kuunganishwa namna hiyo, sio wanachama pase. Wanachama pase ndio ilikuwa Lipuli na timu nyingine ambazo zote zilishashuka daraja. Sasa hivi timu zote zilizobaki zinaendeshwa na wawekezaji au taasisi.
Hapo vipi mheshimiwa mbunge?
Mimi huo ndio mtazamo nataka wabadilishe. Unajua, kwa kitu kimoja. Yaani viongozi msikimbie jukumu la kuwaunganisha wananchi kwenye kumiliki hizi taasisi.
Sawa sawa.
Msikimbie wananchi. Usiache mali, hata maandiko yanasema shika sana ulichonacho. Sisi tayari tulishashika wananchi kupitia Lipuli. Sasa kuwaacha kabisa, mnawaacha waondoke, hiyo sio sawa. Mlitakiwa mfikirie kuboresha mfumo, muwe na mfumo mzuri ambao utawashirikisha wananchi waweze kuchangia timu yao.
Ndio huu mfumo, huu ni mfumo ambao ni unazungumza mimi ni mfumo ambao ni XY, yani mfumo mchanganyiko, mwekezaji wanakuwepo wananchi.
Elewa. Sasa huyo mwekezaji yupo, mwekezaji umeshapata,
Kwa mfano Simba na Yanga sasa hivi na wawekezaji, lakini kuna asilimia 49 inakuwa ya wananchi au asilimia 51 ya wananchi, 49 inakuwa wawekezaji.
mwekezaji mmeshapata
Kwa hiyo ni mfumo mchanganyiko, ndio mfumo uliopo sasa hivi duniani kote.
Very good. Sasa hiyo ndio chaji sasa, sio kuwatema kabisa kwamba
Hawezi kuwatema kabisa, nimesema kuna mgawanyo, unakuwepo mwekezaji lakini anakuwa na asilimia 49, lakini majority inakuwa wananchi kwa asilimia 51.
Kwa hiyo sasa concept yangu ni hii, tayari tuna watu, mwekezaji akija atakuja atatukuta sisi tunakusanya hela.
Ya, hiyo sahihi, hiyo sahihi. Ndio maana kwa mkoa katibu ana mpango wa kamati ambapo sisi
Huyu mwekezaji leo yuko Simba, mwekezaji unayemwona yuko Simba, mwekezaji unayemwona yuko Yanga, aliwakuta wananchi wameshawekeza hela zao, wameshawekeza wana timu yao. Dewji amekuja ameikuta timu tayari ipo,
sasa ndio sisi hatuna timu sasa.
ameikuta timu tayari ipo. Kwa hiyo walichofanya hawa wame add value tu ya kumleta mwekezaji, lakini wananchi ndio wanaanzisha timu yao wao. Tengeneza mifumo mizuri ya wananchi kuchangia timu, ila vile vitu ambavyo vinafanya timu iondoke ndio mnavirekebisha.
Nenda hapo. Nakuja. Nenda uende nao. Aha.
Elewa bado?
Ndio.
Wananchi kama tayari tuna rasilimali watu, wananchi wako tayari kuchangia timu yao, wako tayari tuanze na huo mfuko nilioshauri. Kwa nini tusianze nao? Tunaanza kusubiri mwekezaji. Ishu ya wawekezaji ni ngumu. Mimi nadili na mambo hayo ya kuvutia wawekezaji kuja Iringa kuwekeza kwenye viwanda, kwenye nini, ni ngumu mno. Ni ngumu mno kuita mwekezaji, yaani mtu atoke na hela yake huko aje kuwekeza mpaka ajizike, mlizishe, aje akubali. Hiyo inachukua muda mrefu. Sisi wananchi wetu wako tayari kuanza kuchanga fedha, kuanza kuiandaa timu, wako tayari. Tuanze na rasilimali tulionayo mkononi. Kwa hiyo nawaomba viongozi wote wa soka, kwa sababu wao ndio wana dhamana ya soka, wana dhamana ya soka, wao waanze utaratibu wa kutengeneza, watengeneze kamati, waitangaze wazi, ijulikane, ili watu waiamini kamati. Halafu kamati ikae itengeneze mifumo hiyo ya electronic, watu waanze kuingiza fedha kwenye electronic systems ambazo zipo, na ieleweke hela yao inakaa kama ni CRDB au NMB, ieleweke na wananchi wote, na mfumo uwe wazi, na fedha, kila fedha inayoingia kila mtu awe anajua imeingia leo fedha. Mbona kwenye vikoba tunaona, yani ukiwa kwenye kile kikoba unaona kabisa kuna mtu sasa kaingiza 5,000, kuna mtu kaingiza 10,000, kuna mtu kaingiza hela, kuna mtu kaingiza hela. Hiyo ndio mifumo ambayo watu wanataka, wananchi wanataka waone vitu kwa uwazi.
Wakishaona hela yao inaingia, kuwe sasa na kamati nyingine ya hamasa ambayo yenyewe ndio inapita sasa mitaani kuhamasisha kufanya nini. Kule Mafinga mnatengeneza Mufindi kamati yao, Kilolo wawe na kamati yao, Iringa vijijini wawe na kamati yao, Iringa mjini kuwe na kamati yao, na vyama vya soka viwajibike kuhakikisha kwamba hiyo timu inakuwa ya wote, ya mkoa, isiwe ya watu wachache au kusubiri mwekezaji. Mwekezaji akija itakuwa tume add value, tumeongeza thamani tu ya timu ili timu iendelee kuboreshwa. Mimi naamini tukishasimama tukawa na mfuko wetu wa milioni 500 tunao, naamini wawekezaji watakuja wengi, wataona sisi tuko serious, we are committed. Lakini hivi tulivyokaa tunasema tu tuendelee na majadiliano, vikao vikao vikao, hatumalizi, hatuanzi, hatutaweza kwenda mbele, tutakuwa tuna man time. Huo ndio ushauri wangu, tuanze sasa.
Asante. Kwako Bwana Kuyava.
Mimi nashukuru kwa ushauri wa mdau wa mpira, lakini pia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa. Tumepokea ushauri wake na nadhani umeshaanza kufanywa kazi, maana mkuu wa mkoa alishatangaza kuunda kamati ambayo nadhani itafanya shughuli zote hizo. Tunasubiri tu aweze kuitangaza. Kwa hiyo ni swala ambalo tayari serikali inafanyia kazi, itakuwa kimkoa au sio ya kiwilaya au vipi, kama alivyoongea mheshimiwa mbunge, na nadhani ndio humo humo kwamba tutakuwa na kamati ambayo muda wote mkuu wa mkoa ataitangaza, itashirikisha wadau ambao anaona wanafaa kwa ajili ya kuanzisha huo mchakato. Na hizo ushauri kuanzisha electronic system ya kwa ajili ya kukusanya ni jambo jema, jambo zuri ambayo sisi tunaunga mkono.
Sisi tukushukuru sana, nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, Fadhili Fabian Ngajilo kwa mawazo haya na kuwa na hamu ya kuona ligi kuu inarejea ndani ya mkoa wa Iringa. Lakini pia nishukuru chama cha soka mkoa wa Iringa chini ya mwenyekiti Bwana Cyprian Kuyava. Jitihada zenu pia tunaziona, ili tuweze kuziona wote, basi tuweze kuunganisha mawazo ya mheshimiwa mbunge, mawazo ya wadau wa michezo, lakini twende haraka kwa mujibu wa mbunge kwamba tusisubiri subiri, subira subira yavuta heri, twende faster zaidi tuhakikishe kwamba kama si mwakani basi mwaka ujao Iringa tunarejea ligi kuu. Asante sana. Basi tuendelee. Baada ya mjadala huo, twende gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika nini?
Gazeti la Nipashe imeandika Manqoba awanyoshea wachezaji kwa saa 8.
Ndio.
Awaonyesha wachezaji kwa saa 8. Lakini Twiga Stars uso kwa uso na Afrika Kusini WAFCON. Hizo ni habari chache ambazo zimeandikwa katika gazeti hili.
Okay. Kwa upande wa gazeti la Uhuru anaandika Nchimbi amfagilia Rais Samia ujenzi wa uwanja, anaandika gazeti hili. Lakini pia maajabu saba Yanga msimu wa 2026-27 anaandika gazeti hili.
Sawa, Machinga habari kubwa ameandika wakala wa vipimo wafanya ukweli NBC Marathon. Lakini habari nyingine anasema Dube anafunga tu Zimbabwe. Lakini habari nyingine usajili mpya Simba Yanga moto. Hizo ni habari chache ambazo zimeandikwa katika gazeti hili.
Kwa gazeti la Habari Leo laandika Changalawe ya tinga 16 bora madora, laandika gazeti hili. Watanzania wanufaika na nusu marathon Dodoma. Lakini gazeti la Majira ambalo ni gazeti la mwisho kwa siku ya leo laandika waziri mkuu aongoza NBC Dodoma Marathon, bilioni 1 za kusanywa kuokoa maisha ya mama na mtoto. Bilioni 1.
Bilioni 1.
Lakini pia Twiga Stars Afrika Kusini patachimbika leo WAFCON 2026. Na mtazamaji, basi hili ndio gazeti la mwisho kabisa kuweza kusomea kurasa za michezo. Tumepata mengi zaidi kutoka upande wa michezo. Hamu ya mkoa wa Iringa kuweza kurejea ligi kuu Tanzania bara na mikakati imeshaanza kupikwa, na miongoni mwa wanaopikwa akiongozwa na mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James. Lakini tunaona chama cha soka, tunaona wadau, viongozi, wanasiasa kwa maana ya mbunge wa jimbo la Iringa mjini na wabunge wote katika hili wote lao ni moja tu, kuona kwamba mkoa wa Iringa unarejea.